Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuwa uwekezaji katika sekta ya utalii unatoa fursa kwa wajasiriamali wadogo wadogo katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar. Ameeleza hayo katika uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi wa hoteli ya Sandies Nungwi Beach Resort, hafla iliyofanyika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo amesema kuwa ipo haja kwa wawekezaji kushajihisha watalii kuwekeza katika maeneo mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar, kwani inatoa fursa nyingi katika maeneo hayo. Aidha, amesema kuwa ipo haja kwa wawekezaji wanahakikisha wanatoa msaada mkubwa kwa jamii iliyowazunguka kwa kuwapelekea huduma muhimu katika eneo hilo. Sambamba na hayo, ametoa shukrani kwa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar kwa juhudi wanazozifanya kwa kutoa vibali kwa wawekezaji.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii fupi ya uwekaji wa jiwe la msingi ya hoteli hii mpya ya Sandies Beach Resort hapa Nungwi. Ndugu zangu, nakushukuruni sana nanyi kwa kuacha majukumu yenu mbalimbali kuja kujumuika na sisi hapa katika shughuli hii ya uwekaji wa hili jiwe la msingi la mradi huu mpya katika eneo hili la Nungwi. Sasa ndugu zangu, mara nyingi katika shughuli kama hizi napenda kurejea faida za uwekezaji kwa nchi yetu. Maana kuna wengi ambao huwa wanahubiri huko katika kuharibu tu kwamba hakuna faida za uwekezaji. Mimi nasema faida zipo, na leo napenda niziseme chache kama ifuatavyo. Ya kwanza, uwekezaji kama huu unaongeza watalii katika nchi yetu. Hawa ndugu zetu wa Away Hotels, hii ni hoteli yao ya tatu. Wana hoteli nyingine hapa jirani, wana hoteli Kiwengwa, na hii sasa itakuwa ya tatu. Na hawa si hoteli tu, hawa wana ndege inaitwa Neos ambayo inaleta watalii wao hapa kutoka Ulaya, zaidi Italy, lakini na Ulaya sehemu nyingine. Hii peke yake ni maana yake ni kwamba wanatuongezea idadi ya watalii wanaokuja nchini. Sasa watalii wanaokuja nchini ndio wanaongeza uchumi wetu. Ni jana tu kuna taarifa ya Benki Kuu imetoka juu ya hali ya ukuaji wa uchumi. Zanzibar tumepiga hatua kubwa ya ukuaji wa uchumi. Uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 7.5. Asilimia 7.5 ni ukuaji mkubwa na unaongozwa na sekta ya utalii. Kwa hivyo sisi hatuna budi kuendelea kuhimiza uwekezaji katika utalii ili nchi yetu iweze kupata mafanikio ya kiuchumi zaidi na zaidi. Na utalii ni sekta ya kwanza, lakini sekta ya pili ni ujenzi. Kama mnavyoona, mimi leo nimekuja Nungwi baada ya muda mrefu, nimeshtuka kuona kila sehemu inajengwa. Inajengwa mahoteli makubwa ya kisasa kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya utalii, na hii ndiyo itakayoleta ajira. Ajira tunazipata kwa njia mbili. Wakati wa ujenzi kama sasa, kuna vijana wetu wengi wameajiriwa katika ujenzi, lakini baada ya kukamilika, wakati wa uendeshaji, vijana wetu wengi pia wataajiriwa kama tulivyoambiwa katika taarifa. Hoteli hii peke yake itaajiri vijana 200. Kwa hivyo napenda kusema kwamba tuendelee kushajihisha uwekezaji huu. Lakini la tatu ni kodi. Tunafaidika serikali na kodi zinazotokana na watalii wanaokuja hapa. Kila mtalii anayelala hapa kuna kodi serikali inaipata, na hawa wenye makampuni wanalipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo nchi yetu inaweza kupata fedha kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kijamii. Mahospitali mnayoyaona, mabarabara mnayoyaona, maskuli mnayoyaona, maji, umeme, vitu vyote hivi tunawekeza kwa sababu ya kodi. Kwa hivyo ni vyema tukaendelea kushajihisha uwekezaji ili tupate kodi kubwa zaidi. Lakini vile vile kuna soko la bidhaa zetu. Wananchi wetu hapa wengi ni wavuvi, lakini wako kina mama ambao wanafanya ujasiriamali mdogo mdogo, wako wakulima wa mboga mboga. Wote hao wanahitaji soko. Ni hoteli hizi hizi ndio ambazo zitaweza kuwa soko zuri kwa wajasiriamali, wafanyabiashara na wavuvi na wengine wote ambao wana bidhaa zao wanatafuta pa kuuza. Tutaweza kupata soko katika hoteli hizi. Kwa hivyo ni vyema tukahakikisha kwamba tunakuwa karibu Na wawekezaji hawa ili tuweze kushirikiana nao katika kuendesha maisha yetu wananchi.
Akitoa maelezo ya mradi mwekezaji mwakilishi kutoka Away Hotel Zanzibar, Dutch Malkut, ameshukuru serikali ya Zanzibar kwa ukarimu uliopo visiwani na watu wake.
Project made by many, many people. It's not a project made by anybody independently. And this I would like to thank the hospitality of this government that helped us build this project. Our company has been in Zanzibar since 1996. So next year we will be 30 years operating in Zanzibar. We are based in Italy. We own an hotel company, we own a tour operating, and we own Neos. I think Neos is an airline that most of you. Project made by many, many people. It's not, you know, we now have 4 flights every week, and we bring a lot of tourists, mainly Italian.
Akitoa taarifa fupi ya ujenzi huo, mkurugenzi mtendaji wa ZIPA, Saleh Saad Mohamed, amesema kuwa mradi huo wa hoteli ya Sandy Nungwi Beach Resort umetoa ajira 100 kwa vijana wa eneo hilo na utakapokamilika utatoa zaidi ya ajira 200 katika maeneo ya Nungwi na vijiji vingine.
Mradi huu wa Sandis Hotel Nungwi ulisajiliwa ZIPA mwaka 2022 kwa mtaji wa dola milioni 17. Mpaka hivi sasa tunazungumza, mradi huu umeshawekeza takriban dola milioni 5. Kukamilika kwa mradi huu ambao unategemewa kuwa na vyumba zaidi ya 126 utatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 200 kwa vijana wenzetu kutoka Nungwi na Zanzibar kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unamilikiwa na kampuni ya Away Hotel wenye asilimia 99 na Bwana Paulo Rosso mwenye asilimia 1. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kaskazini Unguja tayari umeshasajili miradi zaidi ya 268 toka kuanza kwa taasisi ya ZIPA yenye thamani ya dola ya zaidi bilioni 3.75. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya miradi hiyo, miradi 106 ambayo sawa na asilimia 40 imesajiliwa katika kipindi cha awamu ya serikali ya 8 ambayo unaiongoza wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya ni kwa sababu ya mapinduzi unayoyaleta katika mageuzi ya mikakati ya sera, utumishi na utawala bora pamoja na mikakati bora ya kutoa huduma.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.